Gonga ya moja kichwa, kakaa kana sirai, akayumbayumba, akaanguka. Akienda tu kuamka, nikampiga chuma ya pili, chuma ya tatu. Mzee akazirai. Then toka hapo niona huyu mtu hajaisha.
We, watu wangu, have you heard of that confession of Martin Mwangi? Hey, we kweli hii ni Kenya. Imagine Martin Mwangi ameua more than 7 people na anakaa chini vizuri, ana confess ile kitendo yenye amekuwa akifanya. Mind you, amekuwa akishikwa na kuachiliwa. Ameshikwa na kesi ya kukon mtu pesa 300K akaachiliwa. Ameshikwa kwa kuuza miti ya mtu kwa forest, yani mtu anakuja kwa shamba lako, anakuja na watu wa kununua, anawauzia miti, anashikwa na kuachiliwa. So there is this one story yenye amepeana confession, na guys, it have really really touched me. This guy alikuwa anafanya kazi kwa mzee mmoja anaitwa Stephen Ngari, na alikuwa anafanya kazi pale kama shamba boy. So venye alikuwa pale anamfanyia mzee kazi, this guy alikuwa anaendanga kwa club moja ya mwanamke anaitwa Wambui. Venye alikuwa anaenda kwa hiyo club ya huyo mwanamke, ule mzee hakufurahia, hakuwa yani anafurahishwa na ile kitendo, 'cause anasema kuwa alikuwa huyo mzee alikuwa na believe ule mama wa ile club, venye wanaonekana wako na huyu jamaa ndio anaendaga kwa ile shamba yake na anamuibia cabbage. So hakutaka ile uhusiano ya Martin na Wambui. So gari sasa huyu mzee akakuwa anamkataza Martin, akamwambia mimi sitaki uhusiano wako na huyo mwanamke. So alienda mpaka akakasirika sana 'cause this guy Martin hakuwa anasikia. So mzee alikasirika na akamfuta kazi na akamwambia aende. So vyenye this guy ati alitoka pale kwa mzee, alisikia vibaya tena sana juu ya kufutwa kazi juu ya mwanamke. Akaenda kwa ule mwanamke huyu anaitwa Wambui, alikuwa na club hapo, alikuwa na bar, akaenda akalala huko. Asubuhi yake mapema akasikia hapana, mimi nimesikia uchungu sana, I have to go and do something to that man. So akatoka akaenda mpaka sasa kwa ule mzee mwenye alimwajiri kazi. Guys, hiyo story ilikuwa all over kwa mtandao. I hope mnakumbuka Steven ya nini, story ya Stephen Ngari na mfanyikazi wake. So lakini ile story ni kama hakukuwa na ile follow up vizuri ijulikane huyo kijana ndio alimuua ama ule mfanyikazi ndio alimuua Stephen Ngari. So alienda kwake asubuhi kwa huyu mzee Stephen Ngari, akampata pale kwa nyumba. Saa hizo ameacha Wambui kama amelala, okay? So walikuwa wanakulana na Wambui alikuwa mpenzi wake. So akafika pale kwa ule mzee akampata kama anapika chai. Anasema mzee alichukua ile nini, ile kitu ya kupuliza moto, ile pipe inakuanga ya kupuliza moto, akainama kupuliza moto. Venye aliinama, this guy alirukia ile chuma ya kupuliza moto, akachukua na akamchapa chuma za kichwa. Ati venye alimchapa akaona ameanguka chini amezirai. So akafikiria, cause watu walikuwa wanaenda pale kununuanga maziwa, akafikiria watu watakuja kununua maziwa hapa na first kuingia pale wataingia wapi? Wataingia kwa jikoni. So kununua maziwa sasa. Akajua atamtoa hapo, amvurute ampeleke kwa nyumba juu watu hawezi ingia kwa nyumba. Akamchukua na akampeleka kwa nyumba sitting room. Akaenda akachukua tu ile chuma tena akampiga chuma kama 10 za kichwa. Akaona bado hajakufa, akachukua kisu yenye ilikuwa hapo. Amesema sio kisu ya kukata sukuma, but kulikuwa na ile zile visu zingine like watu wananunuanga for protection. So akachukua hiyo na alafu akamdunga kwa roho.
So akaconfirm, akaona kuwa amekufa, na ile kuconfirm venye aliona amekufa, 'cause alikuwa na vuja sana damu, akachukua kitambaa yenye ilikuwa pale akamfunga kwa kichwa. Alafu sasa akatoka the guy akarudi kwa Wambui, lakini alirudi kwa Wambui akasikia hapana, atarudi pale kazini ajifanye hakuna kitu anajua. So alirudi pale akajifanya kuwa alikamua ng'ombe na watu wakakuwa wanaenda pale na anawauzia maziwa. Imagine, watu wanaenda na anawauzia maziwa. Hey, my friend, yani nimesikia hiyo story nikasema, yani hata si story, because yani unasikia mpaka unaogopa. Yani mnaweza kosana tu na mtu kitu kidogo na yeye ndiye amekuajiri na kazi ni yako, unamchukua na unamuua. Mind you, this guy have even confessed of killing his own cousin. Okay? Amesema kuwa aliua cousin yake na akamstruggle na belt. Okay? Na alishikwa na kuachiliwa. Ikasemekana kuwa hakukuwa na enough evidence ya kuwa yeye ndio aliua. Imagine this guy have killed seven peoples na bado ako free, anatembea. Seven na ameua mpaka mzungu. So yani mimi nimekaa hapa tu nikatulia nikasema, mtu kama ako na uhusiano wake na watu wengine, ebu muache. Hata heri yake huyu mzee angemwambia akuwe at least anachunga. Hata huyo inaonekana that woman venye huyu mwanamke alikuwa anamkataza ule mwanamke, huyo mwanamke hata si yeye alikuwa anaiba hizo cabbage. Cabbage zilikuwa zinaibiwa na huyu sasa, huyu kijana this Martin ndio alikuwa anachukua hizo cabbage anauza, naye mzee anakuwa sasa ana suspect watu wa nje. So unaona guys, sometimes unaweza leta mtu kwa maisha yako ukaleta laana. Ndio nasemanga watu wengine watakuja kwa maisha yako kama blessing na watu wengine watakuja kwa maisha yako kama laana. Sasa mzee alikufa hivyo. Of which nasemanga mwenye kukufa hananga shida, mwenye anabaki ndio anakuanga na shida. 'Cause ukiona with this guy akienda kuconfess au watu wenye ameua, that means hana amani. Ukiona mtu anakuja kujitoa kuongea, that means amekaa bila amani. Na jamaa mwenyewe hata ukimwangalia kwa uso anakaa tu muuaji kabisa. Yani ukimwangalia tu hivi, yani wewe angalia mtu hivi unaona huyu mtu anakaa muuaji. The guy anakaa hivyo. And guys, it's a very very sad thing kuona like yani mtu anaweza ua mtu tu juu ya kitu kidogo hivyo. Let me tell you guys, kuua unaweza ua, lakini acha nikuambie mwenye utaua ana shida. 'Cause unajua yeye akikufa story yake imeishia hapo. Hata wahi kumbuka. Sasa ule mzee venye alikufa hakuna kitu saizi anajua. This guy saizi ndio bado ana struggle hapa hata kuconfess, saizi ana story yake ina trend, anajajua na watu, hana amani kwa maisha yake, anasikia I have to talk about this. Na hata akiongea kuzile ni damu ya mtu, hata wai nini, hata wai go free, hakuna time yenye atawahi kuwa na amani. Saizi hata akiokoka ama afanye nini, na ndio tuliambiwa usiue, don't kill, okay? Because ukishaua ile kitu haikutoki, you will always be guilty. Hutawahi pata amani. Imagine like that sasa man, huo mwanaume mzee venye ile time yenye alikuwa anakufa, na unasikia mpaka alimtoa kwa jikoni mpaka kwa nyumba na hakuwa amekufa. Hiyo time yote alimvuruta kutoka jikoni mpaka table room, mzee hakuwa amekufa, bado alikuwa anapiga nduru. Kuna kulia ile mwanaume ama ile Stephen Ngari alilia Mungu wake. Kuna ile the struggle yenye alistruggle nayo, the pain. Hiyo kitu yote ikarudia this Martin. Saa hizi Martin ndio ako na shida. So guys, mi ndio nawaambianga mkikosana na mtu muache.
Muache, acha aende. Ati kama ni mapenzi muache, hata kama ni kazi, Mungu atakupatia, atakupa ingine. Cause in this world, kwa hii dunia, huyo mwenye amekuajiri kazi si ameajiri kila mtu Kenya. Na hata wewe Mungu anaweza kukubariki ukuwe wewe ndio unaajiri. So muache, kama amekufuta kazi usifikirie jinsi ya kumuua ati ndio ujisaidie, utakuwa umejikosea sana, cause utakosa kazi na ujiekelee stress ingine. Kama ni mapenzi, my friend, huyo mtu unamuona hapo una feel like umuue ama umfanyie kitu mbaya, you will go to jail, utasuffer huko the whole of your life. Na mwenye uliua, story yake iliisha, ye mwenyewe hata asikii. Ulimfanya vizuri tena sana kumfupishia maisha, okay? Ulimfanya vizuri tena sana, zile stress zenye alikuwa nazo hatawahi kuwa na zile stress. So guys, mimi niko hapa nawaambia, I'm telling you, please, mambo ya kuua achana nayo. Don't kill. Alamu yangu ya kuamka ndio inalia. So don't kill, my dear, okay? Achana na mtu, acha aende zake, alafu Mungu mwenyewe ndio atakulipishia. 'Cause unajua ukiacha mtu umulilie Mungu, ule mtu hatawahi pata amani. Okay? Lilia Mungu, ita Mungu, that person will never ever have peace. So mimi guys nawapenda sana, and see you in the next video. Much love and take care. Bye bye.